Bwana Yesu asifiwe. Mshangilia Yesu kwa makofi mengi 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 mengi. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haleluya! Shangilia, shangilia Yesu kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haleluya! Amen. Tumepewa kutafakari ujumbe wa neno la Mungu jioni ya leo kama tulivyosomewa na msomaji wetu aliyetangulia, lakini turudie kusoma huu mstari japo amekwisha kutusomea, lakini turudie kusoma Mathayo sura ile ya kwanza mstari ule wa 23. Mathayo sura ya kwanza mstari wa 23. Tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Tuombe. Mungu mtakatifu, wewe ni neno lililokaa kwetu, likafanyika uumbaji, likafanyika amani, likafanyika tumaini, likafanyika upendo, likafanyika furaha. Tena tukauona utukufu kwa ajili ya neno lako. Ninakushukuru kwa neno la unabii tulilolisoma, ambalo laweza kubomoa vizingiti vyote vilivyomo ndani ya nafsi zilizo ngumu kusikia na kutii neno lako. Ninakushukuru e neno unenaye mema kwa kila mmoja aliye mahali hapa. Asante kwa uweza, asante kwa nguvu, asante kwa Roho Mtakatifu ulio mahali hapa. Asante kwa maana utanena na kila mmoja aliyeingia mahali hapa. Ninakushukuru kwa maana hakuna aliyekuja na aliyeingia katika hekalu hili kwa bahati mbaya. Yoyote aliye mahali hapa yuko kwa ajili yako, yupo kwa ajili ya kusikiza neno lako, yuko kwa ajili ya kupata ujumbe, na yuko kwa ajili ya kufunguka na kufunguliwa na uweza wa neno. Baba na Mungu wetu, tunakushukuru kwa maana utajifunua kwa kila mmoja. Na sasa Bwana, mioyo yetu i tayari kukusikia. Jifunue kwetu kwa neno na kwa matendo. Mungu wetu na Baba yetu, kusanyiko hili linakuhitaji wewe. Linahitaji faraja, linahitaji amani, linahitaji tumaini. Wengi wamekata tamaa, wengi wamefadhaika mioyoni mwao, wengine wana mashaka, wengine hawaelewi kinachoendelea, wengine hawajui Yesu amezaliwa kwa ajili ya nini. Lakini ninakushukuru kwa neno lako linalosema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Yesu umezaliwa kwa ajili ya kila mmoja aliye mahali hapa, usimpungukie hata mmoja. Nena naye kwa lugha laini na nyepesi, akauone uweza na nguvu zako. Mungu mwenye mizigo ya dhambi, mwenye mizigo ya harakati za kimaisha, mwenye mizigo ya mafarakano katika familia, mwenye mizigo ya madeni, mwenye mizigo ya kutokujua neno lako, Baba, tunahitaji unene naye jioni hii na usiku huu. Mungu wetu, usiku wa faraja, usiku wa tumaini, usiku wa maongezi, usiku wenye kutafakari ukuu na mamlaka wa jina la Yesu. Neema yako ikaonekane tena usiku huu kwa kila mmoja, tukauone uweza na nguvu na mamlaka, maana kwa ajili yetu sisi sote mtoto amezaliwa, na tumepewa mtoto mwanaume ambaye kila mwaminie atafunguliwa na kila mwaminie atapata wokovu. Ni katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu aliye Bwana na Mwokozi wetu, wote tuseme amen. Na tukae huku nampigia Yesu makofi mengi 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 mengi. Wapendwa katika Bwana, nimshukuru Mungu kwa ajili yenu. Nimshukuru Mungu kwa kuitika, kwa kujua ya kwamba wewe ni moja kati ya sababu kubwa iliyomsukuma Mungu akamwachilia mwanawe mpendwa Yesu Kristo aje duniani. Umefanyika ushuhuda, umefanyika kutaka kujua na umefanyika kutaka kuelewa unachoelezwa na unachokiona na unachokisikia. Leo umekusanyika kwa kujiuliza maswali. Ni kweli amezaliwa? Ndiyo, amezaliwa kweli, lakini amezaliwa kwa ajili ya nini? Jibu unalipata katika ujumbe tuliopewa jioni ya leo. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Hilo ulielewe. Hakuzaliwa kwa ajili ya wanyama, wala hakuzaliwa kwa ajili ya vita, hakuzaliwa kwa ajili ya ugomvi, hakuzaliwa kwa ajili ya matatizo yanayoendelea duniani, hakuzaliwa kwa ajili ya mambo yanayotutesa na kutuhangaisha siku hadi siku. Amezaliwa kwa ajili yetu. Kwa nini amezaliwa kwa ajili yetu? Amezaliwa kwa ajili yetu ili akuweke huru, ili akutengue na ile zana ya kwamba wote wameoza, wametenda dhambi, ni wa dhambi, hawastahili, hawafai mbele za Mungu. Leo amekuja kutupa kufaa tena mbele za Mungu. Ndio maana akazaliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Yesu tunasoma unabii ulionenwa na nabii Isaya, anatuambia tazama, atazaliwa. Atazaliwa mtoto kwa ajili yetu. Kwa nini azaliwe kwa ajili yetu? Mwanadamu tulionekana sisi ni wazambi. Mwanadamu tulionekana sisi tumetengwa na Mungu. Mwanadamu tulionekana kwamba tumefarakanishwa na Mungu. Lakini katika mafarakano hayo hakukuwa na jinsi yoyote ya jinsi gani mwanadamu ataweza kuhesabiwa tena haki mbele za Mungu. Maana tulitenda dhambi, maana tulimwacha, maana tuliasi, maana tulivurugwa na kuvurugika na tukawa watumwa wa shetani. Lakini kwa ajili yetu mtoto akazaliwa ili kutuondoa katika ule utumwa ambao sisi tuliingia bila kujua au bila kupenda. Ilikuwa ni neema, tena ilikuwa ni sababu kuu ya kwamba Yesu hazaliwe kwetu ili tuondokane na ile hila za mwovu Ibilisi ambao alikwisha kutukamata, lakini hatukuwa na njia nyingine. Ndiyo maana amezaliwa kwa ajili yetu. Leo amezaliwa ili akufungue katika vifungo vyote ulivyo navyo, na ujue ya kwamba Yesu amezaliwa kwa ajili yako. Na ndio maana kwamba leo anakuambia leta shida zenu, leta matatizo, leta haja ya moyo wako, leta hitaji lako kwa Yesu mwenyewe, maana amezaliwa kwa ajili yetu. Achagui kwamba ni baba, mama, ni mtoto au ni kaka au ni dada. Anakwambia njoni, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Leo tunasoma habari ya miaka mingi iliyopita, lakini habari hii ilikuja kutimia. Ukisoma ile Mathayo 1 mstari ule wa 19 kuendelea pale, anasema naye Yusufu mumewe, kwa vile alikuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, alianza kumwacha kwa siri. Aliwaza kumwacha kwa siri. Kwa nini? Haki haikuachi wewe ukamtenda mtu ubaya. Haki haifanyi mwanadamu kumchukia mwenzake. Haki haikufanyi wewe kutenda unalofikiria kulitenda. Sikiliza, haki inakuweka katika ukweli. Haki inakuweka katika maunganiko. Haki inakuweka katika kumtafuta Mungu. Haki inakuweka katika kumtenda mwenzako mema, haikuweki katika kumtenda mwenzako mabaya. Haki inakufanya umwazie mwenzako na kufikiria jinsi ya kumsaidia, haikufanyi kujitenga na mwenzako. Kwa nini? Haki inamtaka kila mmoja wetu aliyo mahali hapa amwone mwenzake kama ndugu, kama rafiki, kama jamaa, na kusahau madhaifu ya mwenzako. Haki inakupa kutaka kumsaidia mwenzako unayemwona kwamba ana uhitaji. Haki inamfanya kila mmoja amwone mwenzake kama ni rafiki. Haki inamfanya usiyatende unayofikiria. Sikiliza, saa nyingine unakaa unafikiria mambo mengine magumu. Tumekusanyika mahali hapa Ukimuuliza kila mmoja ana neno lake kichwani. Kila mmoja ana wazo lake. Mwingine ni zuri, mwingine ni baya. Mwingine anafikiria haki itanifikisha wapi. Mwingine anafikiria ubaya anaofikiria. Mwingine ametoka nyumbani hajui kwamba akirudi ataenda kuingia ndani. Na mwingine ametoka mahali hapa anafikiria kabisa, nikitoka hapa nyumbani nimeaga kwamba nitarudi kesho, kuna mkesha. Haki itakufanya ujeuke urudi nyumbani. Haki itakufanya wewe hata kama umetaka kudanganya, haki itakufanya useme ukweli na umwambie mwenzako na uende tena nyumbani umwambie, nilivyofikiria nimegundua kwamba sikuweza kwenda tena, nimerudi nyumbani. Ulikofikiria kwamba hautarudi leo, kwamba kuna mkesha, utaenda kusema kumbe leo mkesha ukuwepo, leo ni ibada ya kawaida, hatutakesha, tumerudi mapema. Haki itakufanya useme ukweli nyumbani kwako. Haki itakufanya wewe uache kumdanganya mume wako. Haki itakufanya wewe uache kumdanganya mke wako. Ni mara ngapi unamdanganya? Ni mara ngapi unaficha vitu vingine? Ni mara ngapi unamtolea mfuko wa nyuma ya kwamba angalia mfukoni hamna senti 5, lakini mfuko wa mbele una burungutu la hela? Ni mara ngapi unapomwambia kwamba hizi hela ni za kazini, kumbe ni haki yako mwenyewe na ni hela zako mfukoni. Lakini ukijiuliza ni mara ngapi unamwambia hangaika hangaika tu, angalia chochote humo ndani, leo hali sio nzuri, lakini mfukoni una hela ya kwenda kukaa na marafiki kijiweni. Haki ikiwa ndani yako, hutasema uongo. Utamwambia mke wangu, leo pamoja na kwenda kote nimefanikiwa kupata kiasi hiki, na hiki leo tunaweza kufanya 1 2 3. Haki inakufanya uweze kumlipia hata mtoto wako shule. Haki itakufanya wewe unayomwambia baba ninataka hela ya kwenda kununua kitu fulani, kumbe hela ni ya kwenda kupeleka kwenye kikoba. Haki utamwambia baba, kwenye kikoba ninadaiwa, nisaidie kiasi fulani nikalipe kile kikoba. Lakini haki itakufanya umwambie siku ya kuvunja kikoba ni siku fulani. Wababa tunajua haki hiko kwa kina mama, lakini hatujui haki ya kipato cha kina mama iliko ishia na inakoanza na inakorudi. Haki itakufanya uijue hata hali ya mke wako, hela ulionayo. Sio hii haki inayofanya wababa tujue mchezo wakati unachezwa wa vikoba, lakini wakati wa kuvunja kikoba hatujui. Haki itakufanya wewe mama ujue kwamba ni ukipata zile hela utazileta nyumbani ununue kitu fulani. Haitakufanya wewe uje umwambie mama, hii hela baba, mama fulani kanikopesha hii hela na mwisho wa mwezi natakiwa kurudi, lakini tuitumie tu, hana shida. Haki iko wapi? Kama pana haki, baba, tumevunja kile kikoba, nimepata kiasi fulani cha hela na hiki hapa ninunue kitu fulani. Haki inajenga mji katika hali ya maelewano na katika mashangilio. Haki haifanyi kudaiana madeni ndani ya nyumba kati ya baba na mama. Leo mwezi huu mama anamkopesha baba, mwezi ujao baba anamkopesha mama. Hela niliyokopesha ilikuwa ya mama fulani, naitaka ile hela. Haki hakuna. Haki inafanya kuwa na vitu vya baba na vya mama, haifanyi kuwa na vya mama peke yake na vya baba peke yake. Haki ndio inatakiwa. Tusimame kwenye haki, watu wa Mungu, tuiangalie ile neema ambayo Yusufu aliona alipokuwa mtu wa haki. Hakutaka kutenda ubaya, alitaka kuendeleza yale mapenzi ya Mungu aliyokusudia kuyatenda, na akafanikisha kwa ajili ya haki iliyosimama ndani ya moyo wa Yusufu. Leo fikiria haki gani ulionayo kwako na haki gani unayohitaji ili uweze kutenda mema na ili uache kuwatenda wenzako mabaya. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mtoto huyu anakuletea haki, umwamini. Sikiliza, Unaweza kuhangaika na kufikiria mara kwa mara ya kwamba nitafanya nini ili niweze kutenda haki. Iko neema ipatikanayo katika Yesu Kristo. Mwamini Yesu nawe utakuwa mtu wa haki, maana kwa ajili yetu amezaliwa. Ukimwamini Yesu unafikiri kuna matatizo? Ukimwamini Yesu unafikiri sasa hivi utafikiria kwamba utaenda kufunguliwa mlango au usifunguliwe? Si unafikiria kwenda kulala kwa jirani saa hizi? Maana unajua ukienda utaulizwa ulikuwa wapi. Hukuaga. Na hata kama umeaga umeambiwa ukichelewa ulale huko huko. Lakini sikiliza, kuna mwenye haki, mkamate huyo huyo, ataenda kukufungulia mlango na utaingia, utalala. Mwenye haki ni Yesu tu. Mwamini Yesu, amani ya moyo kurudie. Sikiliza, ondoa mawazo unayofikiria, unavyojifikiria achana nayo. Mwamini Yesu mwenye haki, akupe haki yako unayohitaji. Yesu ni mwenye haki, naye atasimama kwenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunafikiria na kuangalia, Yusufu anaamua kutenda haki, lakini tunaangalia, tunaambiwa anazaliwa mtoto ambaye ni Mungu pamoja nasi. Huyu mtoto anayezaliwa Mungu pamoja nasi, ni jina lake ni Yesu. Tafsiri iliyotabirika, unabii uliotabirika ni tafsiri ya jina la Yesu, Emanueli, Mungu pamoja nasi, yani Yesu Kristo. Ukimkamata Yesu, Mungu yuko ndani yako. Usitafute mambo mengine. Saa nyingine unakuwa na mashaka, unakuwa na hofu, usijue ya kwamba una uwezo kiasi gani na Mungu ulionaye ana nguvu kiasi gani. Wakati ulimwamini Yesu, ulimwamini Mungu, naye Mungu ni pamoja na wewe, ni pamoja na wewe ukiwa nyumbani, ukiwa kazini, ukiwa ofisini, ukiwa hata barabarani, Mungu pamoja na wewe. Ndio maana jambo lolote linalokutokea unasema Yesu wangu, wewe unafikiri anakuacha? Yuko pamoja nawe. Unapotaja sio kwamba hakusikii, amekusikia na ametenda. Juzi ilikuwa Jumamosi, no, ilikuwa Ijumaa jioni, mida kama saa 2, saa 3 hivi inaenda. Akatokea, tuko kwenye usafiri wa basi, akatokea mtu wa bodaboda akakatisha katikati ya basi, katikati ya barabara, anapigwa honi aendi. Gari likayumba moja, mbili. Kuna mmoja aliyekuwa katikati ya lile gari alitamka neno moja tu, akasema hivi, Yesu tusaidie. Yule mama sikujua alitoa ujasiri kiasi gani. Kwenye gari mziki ulikuwa unalia, maana wamewasha TV, lakini ile sauti ilisikika kwa kila mmoja. Yule mtu wa bodaboda alikatisha akaingia porini mwenyewe, basi likabaki barabarani salama. Alitamka neno moja tu, watu kwenye gari wakaanza kucheka na kusema, au ni huyu mama ndiye amefanya bodaboda, mbona saa zote alikuwa anapigwa honi asisikie. Yesu unayemtaja ni kwamba taja kwa kumaanisha, kwa kujua ni kwa nini. Saa nyingine unashindwa kujua nguvu za Yesu, unashindwa kujua Yesu ana kazi gani kwako, lakini ukumbuke ya kwamba amekupa mamlaka, na mamlaka ulionayo sio kwa ajili ya mtu fulani. Unaweza kuyatumia saa yote na wakati wote, ili mradi uwe na imani. Tumwamini Yesu. Yesu anatishwa na sisi tunavyojichukia. Yesu anachukizwa na sisi tunapojikatia tamaa kwa kuona kwamba mwenye uwezo wa kufanya hivi ni mtu fulani. Sikiliza, Mariamu ambaye tunamsoma kama mama wa ajabu, mama mtakatifu, mama aliyebarikiwa, mama mwenye uwezo mkubwa, alikubali kwanza hali yake alionayo. Katika mazingira ya kawaida, Mariamu alikuwa na hali mbaya kuliko unavyofikiria. Mariamu hakuwa na furaha kama unayojisikia. Mariamu hakuwa na amani kama ulivyo navyo. Katika mazingira ya kawaida, wewe unayesema nyumbani kwako hapafai, sikiliza. Mariamu alipofika wakati wa kujua kwamba atapewa ujauzito, atakuwa mjamzito na atambeba Yesu Kristo, halikataa ile hali.
Akamuuliza malaika, itawezekanaje wakati mimi mwenyewe simjui mume? Lakini akapata jibu. Na alipopata jibu ndipo anakuja kujibiwa na kuangalia katika ile Luka mlango ule wa kwanza mstari wa 38, anapotuambia kwamba Mariamu anapojifikiria alisema iwe kwangu kama ulivyoagiza, akajikubali. Alivyokubali ile hali, masharti ya Kiyahudi ya wakati ule huonekane kwamba una ujauzito, haujaolewa, hayakuwa ya kawaida. Ilikuwa ni kupigwa mawe na kufa. Mariamu alikuwa akubaliki kwa mjomba, alikuwa akubaliki kwa bibi, alikuwa akubaliki kwa mtu yoyote. Mariamu asije kubalika kwa baba mdogo wala asije kubalika kwa shangazi, kwa sababu ya mila na desturi zao. Lakini Mariamu alivyojikubali alisema na iwe kwangu kama ulivyoagizwa. Na alivyojikubali malaika alimtetea. Na ndio maana wakati Yusufu anafikiria kumwacha kwa siri, alipata ujumbe wa Roho yule yule aliyemwambia Mariamu, Roho atakuongoza nawe utakuwa na ujasiri. Alivyojikubali Mariamu, Yusufu akajikuta anaambiwa usikubali kumwacha Mariamu mkewe, maana uwezo alionao ni wa Roho Mtakatifu, mimba aliye naye ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Yusufu ile inampa nguvu, na anajua maswali yanayoulizwa na Wayahudi. Wazee wanamuuliza, unakubali kuwa na huyo binti? Unakubali? Yusufu anajua, wazee, kikao hiki najua binti hata kama awe na mjamzito hajui nani, sijawa naye, lakini nimemkubali jinsi alivyo. Mariamu akajikubali, akaenda akakua na akamzaa Yesu. Leo hii mazingira ulionao ni kidogo, unaanza kujikataa. Mwana wa Mungu sikiliza, imefika wakati hali ulionayo uikubali kwanza, ujikubali kwanza wewe, halafu mkubali Yesu ambaye anaweza kuiondoa hiyo hali usiyoitaka. Saa nyingine haujaamini mpaka inafika mahali unavaa nguo unabadilisha mara tatu kwa siku. Ukivaa asubuhi ikifika saa 4 unaona hii haijanipendeza, ngoja nikavae nyingine. Inafika saa 7 unasema hii hamna, ngoja nivae nyingine, maana ninatakiwa niwe hivi. Haujaamini, haujikubali. Inafika mahali hautaki kujikubali mpaka ukienda kwenye kioo hutaki kutoka kwenye kioo, unajiangalia. Lakini umkubali huyu Yesu ambaye anaweza kukurekebisha unavyotaka. Yesu anaweza kukufanya unavyotaka. Wewe unajikataa, lakini sikiliza, yuko aliyeko mbele yako anakwambia umependeza. Unaonaje? Yesu akwambia umependeza, halafu mwanadamu akwambia hujapendeza. Inafika mahali ujione sasa, mimi Potra Korongoni, nguo yangu navaa hii imenipendeza, haijanipendeza, Yesu amenipendezesha, nimemkubali Yesu ambaye atanifanya mimi niwe bora kuliko mwingine. Ukisimama mbele za watu unasema Yesu umesimama pamoja na mimi. Ukimjibu mtu unamwambia Yesu umesimama pamoja na mimi. Unapomwona anayekuangalia ujue Yesu mimi, wewe ulio ndani yangu ninaonekanaje? Yesu anakufanya wewe kuwa shujaa, maana umejikubali. Inafika mahali unajiona kwamba hufai wala hujiwezi. Sikiliza, mwenye uwezo na mamlaka ni Yesu, anakuwezesha, anakuvusha. Haukuamini kwamba leo ungekuwa katika hali ulionayo. Haukuamini kwamba leo ungekuwa na nguo za kubadilisha. Unajikumbuka wakati unaazimia na nguo? Unajikumbuka kuna wakati rafiki yako anaiba nguo nyumbani kwake anakuletea uvae, tena anakuambia kavalie mbali ili watu wasikuone wa nyumbani. Haukuwa na nguo. Leo una nguo mpaka ukianza kubadilisha unachelewa ibadani kwa sababu ya kutafuta nguo ya kuvaa. Uchague hii au hii au hii, unapiga kura mpaka unachelewa ibadani kwa sababu nguo unazo nyingi za kutosha. Lakini fikiri wakati ule ulikuwa huna, ulivyokuwa unajikubali. Leo unakuwa na nyingi, unaanza kujikataa. Jikubali ili Yesu akuwezeshe. Yesu anaweza kukupa vile unavyoona kwamba havistahili, lakini vikakustahilisha. Mwamini Yesu.
Lakini Yesu anataka wewe mwenyewe ujikubali naye akukubali. Hakuna nafasi uliopewa nzuri kama ya kumkubali Yesu. Unapokuja kumkubali Yesu, naye atakukubali katika mazingira yoyote, kwa hali yoyote. Sikiliza, haukujua ofisi ulionayo au kujua mahali uliko kwamba ungekuwa na uwezo wa kuingia hata kuongea na wale unaoongea nao. Lakini Yesu amekuinua kiasi gani? Kwa nini sifike mahali useme nakushukuru Yesu uliyezaliwa kwa ajili yangu? Nakushukuru Yesu ambaye unaniwezesha. Kwa nini tusishangilie kuzaliwa kwa Yesu? Kila mmoja anahitaji kushangilia kuzaliwa kwa Yesu kwa sababu amekutoa mbali, sio kwa akili zako wala kwa nguvu zako. Mungu amewezesha wewe ufike hapo. Mwamini huyo Yesu. Mkubali Yesu naye akukubali. Yesu yeye mwenyewe anataka umkubali. Anakuita, anakuhitaji, anakutafuta. Sikiliza nikwambie, hakuna neema ya pekee kama kuamini na kujua ya kwamba Yesu anakutafuta siku hadi siku. Lakini imefika mahali tunaona kwamba Yesu hatutafuti. Sikiliza, imefika wakati wewe ukimtafuta umuoni, lakini anakutafuta siku hadi siku. Anachokupa ni nafasi ya kumkiri. Hata kujiona kwamba wewe ni mdhaifu, jione kwamba wewe ni mtu wa kutembea kifua mbele kwa sababu ulionaye ana mamlaka. Leo unakatisha njia, unaogopa kupita sehemu fulani kwamba kuna wachawi. Lakini Yesu ni bingwa wa wachawi. Leo unataka kufanya biashara, unaogopa kwa sababu mahali pale kuna wachawi. Sikiliza, kila unachokifanya mwamini Yesu. Huyu Yesu anaweza kukushindia. Kuna wakati wanasema mazingira yetu yaruhusu kufuga, nikifuga vinakufa. Sikiliza, ifike mahali uviombee, roho ya mauti iondoke, maana Yesu pia ni bingwa wa kuondoa mauti. Hata katika mifugo ulionayo, hata katika kazi unayofanya. Kwa nini tunaomba? Tunaomba kila siku ili Mungu atuondoe katika ile roho. Na hiyo inaweza kuondoka kwa sababu wewe ukishajikubali, amini kwamba kila unachokifanya utafanikiwa. Na ndio maana unafanikiwa kwa sababu una imani katika Yesu Kristo. Mungu alibariki neno lake, maana neema yake tunakokwenda kumwamini na tunapoenda kumpokea huyu Yesu anayezaliwa katika maisha yetu siku hii ya leo, Mungu atatuwezesha, Mungu atatushindia. Mkubali Yesu leo hii, naye ataweza kututendea maajabu na miujiza katika maisha yetu. Jina la Bwana Yesu lihimidiwe milele na milele. Tuende na maneno haya ya kwamba Yesu anakupenda. Yesu anakuhitaji. Yesu amekukubali. Usijikatae tena. Usijichukie tena. Hata wote wakikuchukia, Yesu anakupenda. Hajawahi kuacha upendo wake pale msalabani, hakakuacha wewe. Anakuita pale msalabani. Upendo lake aliloachia msalabani ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya ajaye, ni kwa ajili ya aliyopo, na kwa ajili ya yule asiyemtaka. Anakuhitaji wewe na anakupenda. Naamini unapojifikiria saa hii, unajiuliza machoni, unajiuliza moyoni, unajiuliza kichwani mwako ya kwamba Yesu anaweza kuniondolea katika shida hii nilionayo. Sikiliza, anakusikia na ataenda kukuondolea hiyo shida ulionayo. Mazingira yanayokukatisha tamaa, Yesu anaweza kukuvusha. Hali unayohitaji, jikubali ya kwamba siku moja anaenda kukuvusha. Mwamini huyu Yesu. Yesu anakuhitaji jioni ya leo, useme ndio kwake. Kama unamkubali Yesu, piga makofi mengi kwake. Amen. Huyo ndio Yesu ambaye anahitaji humkubali naye akukubali. Yesu anaweza.
Yesu anatenda. Yesu atakusaidia. Simama kwa miguu yako na tuombe. Jitafakari kwanza moyoni mwako. Kuna jambo gani ulilolikatia tamaa? Maana hilo hilo ndilo Yesu analoweza kwenda kuliondoa. Jitafakari moyoni mwako, ni jambo gani unaloona limeshindikana? Jitafakarini moyoni mwako ya kwamba huyu Yesu katika mazingira nilionayo, kama alimwezesha Mariamu, na mimi sintaweza? Jiulize katika hali ya madeni unayodaiwa, Yesu hawezi kukushindia? Yesu hawezi kukutoa kwenye hao madeni? Angalia sononeko lililo ndani ya moyo wako kwa ajili ya familia yako. Unajua Yesu anakupenda? Unajua Yesu anakuhitaji? Unajua Yesu anasubiri umwambie atende nini kwako? Jitafakari, Yesu anaingia ndani mwako leo hii, anayeacha mbingu, anayeacha kiti cha enzi na mamlaka, anakuja kwa ajili yako. Unahitaji akutendee nini? Unaamini Yesu anaweza kukufungua? Unajua Yesu anaweza kukupa amani ambayo imepotea ndani ya moyo wako? Sema, ye Bwana Yesu, imefika siku nyingine ya kwamba wewe unaweza. Nitazame nilivyo, maana ninajua unaweza. Yako mengi yaliyoshindikana, lakini kwako inawezekana. E Yesu, zaliwa kwangu kwa upya, maana ninakuhitaji, ninakuhitaji kuliko navyonihitaji. Ninajua umeshuka kunitafuta mimi. E Yesu, niko tayari. Ninaomba msaada wako. Uniwezeshe, unifungue, uniponye, unitakase, niondoe katika mauti ya kiuchumi, ya kifamilia, niondoe katika mauti ya biashara, niondoe katika mauti ya mapoza yaliyozunguka familia yangu, yaliyozunguka jamaa yangu. Ninaomba e Yesu, usiku wa leo unapozaliwa, uzaliwe ndani yangu na maisha yangu na familia yangu ikujue wewe. Asante Yesu, maana hutaniacha. Haya, nenda mweleze Mungu shida zako. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa. Ninakushukuru kwa neema ya pekee. Ninakushukuru kwa pendo la pekee. Ninakushukuru kwa neema ambayo umewajalia kujua ya kwamba kwako ni kusema ndio. Bwana Yesu, ninaomba kila mmoja sawasawa na mapenzi yako, sawasawa na hitaji la moyo wake. Baba, nena naye kwa lugha laini na nyepesi. Bwana Yesu, shughulika na maisha yake. Bwana Yesu, muongoze. Tazama familia nyingi zimekuwa na mafarakano, zinahitaji baraka zako, zinahitaji upendo wako, zinahitaji umoja. Bwana Yesu, tunaomba ujidhihirishe tena kwao, jidhihirishe kwa kila mmoja. Toa roho ya masononeko. Mungu wetu aliyejikatia tamaa, ukamuinue tena kwa upya, ukampake mafuta. Neema yako ya kimbingu ipite ndani yake, ukambariki, ukamwezeshe, ukampe tumaini jipya. Yule aliyekata tamaa, Bwana Yesu, ukafanyike faraja kwake saa hii, ukampe tumaini jipya ya kwamba Yesu unaweza, ya kwamba Yesu unaokoa, ya kwamba Yesu utamwezesha, ya kwamba Yesu utamvusha. Mvushe katika vipengele ambavyo Bwana amevikatia tamaa, mwezeshe Bwana. Bariki mikono yake, bariki kwa namna ya pekee kwa ajili ya afya yake. Mungu muondolee magonjwa yanayomsumbua, magonjwa yanayomtesa, magonjwa ambayo ameyakatia tamaa. Kwa jina la Yesu, vifungo vyote vilivyowafunga Vikafunguke, vikawaweke huru, wakawe huru sahihi kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tazama roho zinazomwandama, roho za mikosi, balaa, visirani, tunazitisha, tunaziharibu, tunazivunja katika jina la Yesu. Nena na kila mmoja, wafungue Bwana roho za mafarakano, magomvi katika nyumba, katika familia, katika biashara, katika kazi. Mungu, tunakataa roho ya magonjwa na roho ya magomvi, tunaitisha, tunaitisha kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Tunafungulia uweza, tunafungulia ukuu, neema yako itembee na kila mmoja. Nena nao Bwana, wawezeshe wale wanaokata tamaa. Tazama hata watumishi walio ndani yao, wanaowawezesha, wanaowaongoza, wanahitaji baraka zako, wanahitaji hekima yako. Bariki kila mmoja aliyeingia mahali hapa, kutana naye, nena naye na umwezeshe kukutafuta wewe siku hadi siku. Mungu, wakaseme ndio kila walitendalo na kila walifanyalo likafanikiwe. Ni katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Kanisa tuketi. Neno la Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kuliishi, twakushika siku zote maishani na kufa. Kwa ajili yetu nani amezaliwa? Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, ambaye ni nani? Yesu Kristo. Tunakushukuru mtumishi wa Mungu Theolojia kwa ajili ya ujumbe mwema ambao Mungu amekutumia kusema na kanisa, na sisi wote kwa itikio moja tupokee kwa mazito matatu, nayo ni barikiwe na Bwana kwa ajili ya hilo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelekea mwisho wa ibada yetu sasa, tukamshukuru Mungu wetu ambaye ametupa zawadi, zawadi ya mtoto Yesu. Wale malaika pamoja na mamajusi wa mashariki ya mbali walipokusanyika wakamsifu na kumtukuza Mungu, lakini wakaenda na sadaka zao za shukrani kwa Mungu, wakapeleka abu, wakapeleka uvumba, wakapeleka manemane. Vitu hivi kibibilia ni vitu vya thamani sana. Kwa hiyo wakapeleka vitu hivi vya thamani wakimshukuru Mungu kwa ajili ya Yesu Kristo kuzaliwa. Na kama amezaliwa kwa ajili yetu, na mtumishi wa Mungu ametuongoza kwa maombi mazuri kwamba uzaliwe tena ndani yangu ili uniweke huru na kunifanya kuwa mpya. Kwa hiyo ni sasa tunajiunganisha kupitia ujumbe huu na maombi haya na sadaka zetu kwenye madhabahu ya Bwana. Msamaria, karibu kwa wimbo moja kama mmekwisha kufika. Msamaria na washarika, sasa tujiandae kumshukuru Mungu kwa ajili ya shukrani ya ibada usiku mtakatifu. Bado Msamaria hawapo kwaya kuu. Karibuni washarika, tutamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada na tutaendelea kwa ajili ya kuhitimisha ibada. Kwaya kuu karibuni.
Salamu Yesu Bwanangu, wewe uzima wangu, nimekujia naleta vyote ulivyonipa, ni moyo na mwili wangu, hata na mawazo yangu, ndiyo heshima. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteao sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kukupendeza na takatifu machoni pako. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, na tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunawaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Tujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa na tumepewa mtoto wa kiume, na uweza wa kifalme uko mabegani mwake, naye ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu. Pokeeni baraka zake Bwana. Bwana Mungu akubariki, akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake, akupe amani yake. Na Bwana akubariki utokapo katika malango haya hata uingiapo katika malango ya nyumba yako. Akubariki hivyo katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapo kuwa leo. E Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Heri ya Krismasi. Heri ya Krismasi. Niwapongeze ninyi nyote kwa ajili ya kuwepo kwenu katika ibada hii. Kwa kweli Bwana wabariki sana, kwa sababu mmetoa sehemu ya muda wenu kwa ajili ya Bwana. Mungu apate kuwabariki na kuwazidishia maradufu. Na sasa tuwatakie usiku mwema wenye baraka. Tumemaliza kwa wakati.
Na tulisema tutafanya ibada hii kwa muda huu tumalize kwa wakati, mkapumzike na kujiandaa kwa ajili ya ibada za kesho. Ibada za kesho itaanza saa 12 kama kawaida kamili na ibada ya pili saa 2:30. Kwa hali hiyo niombe basi wa kwaya zetu zijipange kwa zamu zake, lakini na sisi washarika tutumie muda wetu vizuri. Ule muda wa kuanza ibada uwemo ndani ya nyumba ya ibada ili tuweze kuanza ibada pamoja. Bwana ni nguvu zangu na wokovu wangu, nami nitamtukuza. Lakini nikukumbushe pia kwamba tutakuwa na sadaka maalum ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, na ambayo itatolewa kwa bahasha maalum. Kwa unapofurahi huko nyumbani, najua tumeandaa mambo mengi sana, lakini angalia umeandaa nini pia kwa ajili ya Bwana. Najua umetenga bajeti ya kusherekea sikukuu, lakini bajeti yako ya kuja kumshukuru Mungu ambaye amesababisha Yesu Kristo ambaye ameleta furaha na amekuwa sababu ya wewe kufurahi na kusherekea, bajeti yako ni nini kwa ajili yake? Bwana asifiwe sana. Najua bajeti ya kula umeweka na ya kunywa na ya kuvaa, lakini bajeti yako kwa ajili ya huyu Bwana ambaye amesababisha hiyo sikukuu iwepo na sisi tufurahie, ni umeweka nini? Kwa naomba utafakari, lakini pia urudi nyumbani, kae na familia yako, muweke bajeti kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya mchungaji, kwa ajili ya Bwana. Bwana asifiwe sana.